Kama ulikuwa unatafuta ajira iwe serikalini, na nafasi hizi ni kwa ajili yako leo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Sekretarieti ya Ajira imetangaza nafasi za kazi katika Halmashauri ya Wilaya ya Geita. Hasa mimi nitakwenda kuonyesha nafasi ambazo zimeweza kutangazwa, lakini pia tofauti na kukuonyesha nafasi hizo, nitakupa mbinu za kuweza kupita katika nafasi hizi, mbinu za kuweza kujibu maswali ya interview, lakini pia vitu ambavyo unatakiwa kukwepa ili uweze kuchaguliwa katika nafasi hizi na vitu muhimu ambavyo unatakiwa kuwa navyo wakati wa kwenda kuomba kazi au wakati wa kwenda kufanya usaili. Kwa hiyo utayapata yote katika video hii. Hakikisha unakaa mwanzo hadi mwisho wa video hii kwa sababu hatua tatu ambazo nitakwenda kupa katika video hii katika dakika za mbele zitakushangaza na zitakufanya uwe na nafasi kubwa ya ushindi katika nafasi hizi za kazi ambazo zimetangazwa siku ya leo. Hii ni tangazo la tarehe 15 mwezi wa 7 2025, na nafasi ambazo zimeweza kupatikana ni nafasi ya mwandishi mwendesha ofisi daraja la pili, nafasi mbili, na kama kawaida kazi na majukumu ya mwandishi mwendesha ofisi ni kuchapa barua, taarifa na nyaraka za kawaida na za siri, lakini pia kupokea wageni ni kazi yako. Pia utatakiwa kutunza taarifa za kumbukumbu na matukio, na vile vile kupokea majalada na kusambaza kwa maofisa walio katika idara au kitengo husika, lakini pia kupanga dondoo na kufanya maandalizi ya vikao mbalimbali. Hasa sifa za mwombaji ni zipi ambazo anatakiwa kuwa nazo wakati unatakiwa uombe nafasi hii ya mwandishi mwendesha ofisi? Sifa unazotakiwa kuwa nazo, kwanza uwe na elimu ya kidato cha 4 au kidato cha 6, lakini pia uwe na diploma ya uhazili au cheti cha NTA level 6 ya uhazili, lakini pia uwe na hati mkato, uwe umefaulu somo la hati mkato kwa Kiswahili au Kiingereza maneno 100 kwa dakika moja. Pia ufahamu program za kompyuta za ofisi kama Word, Excel, PowerPoint, email pamoja na Publisher kutoka chuo kinachotambuliwa na serikali. Ngazi ya mshahara ni kwa kuzingatia TGSC kwa mwezi. Lakini nafasi zingine ni dereva daraja la pili, hapa kuna nafasi 15. Majukumu ya dereva ni kukagua gari kabla na baada ya safari, lakini pia kuwapeleka watumishi katika maeneo mbalimbali ya kazi, lakini kufanya matengenezo madogo madogo ya gari. Sifa za mwombaji ni uwe na kidato cha 4, lakini pia uwe na cheti cha kidato cha 4, lakini pia uwe na leseni ya daraja E au C, na uwe umeendesha gari kwa mwaka moja bila kusababisha ajali, pamoja na vyeti vya mafunzo kutoka VETA au chuo kingine cha ufundi kinachotambuliwa na serikali. Ngazi ya mshahara ni kwa kuzingatia mishahara ya serikali ya TGSB. Sasa masharti ya jumla kwa waombaji ni yapi? Masharti ya jumla ni kwamba waombaji wote wanapaswa wawe raia wa Tanzania wasiozidi umri wa miaka 15, wasiopungua umri wa miaka 18 na wasiozidi miaka 45. Lakini pia vile vile maombi yote yaambatane na vyeti vya taaluma, lakini hakikisha haupeleki result slip au provisional result. Hivi havitakubaliwa. Ni moja kati ya vitu ambavyo vitakufanya usichaguliwe kabisa katika nafasi hizi. Lakini pia kama umesoma nje ya Tanzania, hakikisha vyeti vyako vimehakikiwa na TCU, NECTA pamoja na NACTE. Pia kumbuka kuambatanisha vyeti vya mafunzo ya udereva vilivyopatiwa sifa ya kupata madaraja husika. Lakini mwisho wa kutuma maombi ya kazi ni tarehe 28 mwezi wa 7 2025. Kwa hiyo tuma mapema, usisubiri tarehe ya mwisho ndo uanze kutuma. Pale tu utakapoona tangazo hili, tuma maombi yako. Lakini kumbuka kuandika barua ielekezwe kwa mtendaji, mkurugenzi mtendaji, Halmashauri ya Wilaya ya Geita, SLP 139 Geita. Na maombi yote yatumwe kupitia mfumo wa kielektroniki wa Ajira Portal, yani recruitment portal, kupitia anwani ya portal.ajira.go.tz. Lakini pia maombi yatakayowasilishwa nje ya utaratibu huu hayatafikiriwa kabisa. Na kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii ya FEABOY, tafadhali subscribe, like video hii, share video hii kwa wengine waweze kupata nafasi hizi. Asante na karibu.